Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji wa channel ya Istiqama, moja kwa moja tutakwenda kuzungumzia swala zima la umuhimu wa kufanya haraka kwenda kuhiji kwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshampa uwezo, kwa sababu maisha ni mafupi na hija ni moja katika nguzo za Kiislamu ambazo unatakiwa kila ambaye amepata uwezo basi haraka sana ende akatekeleze ibada hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni moja katika nguzo za Kiislamu, na vile vile atakapotarahi, yani atakapochelewesha kwenda kuhiji ilhali hana sababu yoyote, hana dharura yoyote iliyompelekea yeye acheleweshe, basi hii itakuwa ni dhima juu yake. Na mfano wa huyo ni katika hadithi ya Al-Khathamia ambaye alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuuliza swala kuhusu babake, kwamba babake katika uhai wake alikuwa na uwezo wa kuhiji lakini hakwenda kuhiji. Kwa hiyo alipokuwa hakwenda kuhiji, kwa maana tayari alikuwa na uwezo wa kuhiji, hakwenda kuhiji, lakini vile vile yule katika kumweleza Mtume alikuwa na sababu kwamba babake hawezi tena kupanda farasi au kupanda kipando kwenda kuhiji. Kwa kipindi kile ilikuwa ni vipando hivyo. Kwa hiyo je, akauliza yule mwanamke, je, mimi nimfanyie hija? Mtume akamwambia, ndio hapo maulama pia wanatoa masala ya qiyas kwamba inafaa kufanyia hoja. Mtume akamwambia kwamba je, ikiwa mtu anamdai babako na ukamlipia, je, unaonaje kama tayari ushamlipia deni lake? Akamwambia ndio. Akamwambia basi hiyo na hiyo ni sawa sawa. Kwa maana hii natoa hadithi hii kuonesha kwamba mtu akiwa atachelewesha kwenda kuhiji wakati tayari muda wa kuhiji ushafika na uwezo wa kuhiji anao, yeye akasema nitakuja kwenda mwakani, naona ukafika wale mwakani akafilisika mathalan, au akawa hana uwezo tena, basi tayari hili litakuwa ni deni juu yake, lazima alitekeleze. Na kama hakulitekeleza yeye, basi mwanawe akija inabidi alitekeleze, kwa sababu ni deni. Alipata uwezo wa kwenda hija na akawa hana sababu wala hana dharura ya kumzuia asende hija, na yeye akakaa akatarahi bila sababu, basi hilo litakuwa ni deni na atakiwa alilipe kwa haraka iwezekanavyo. Na kama hakulilipia yeye katika uhai wake, basi atakiwa mwanawe akija alilipe deni hilo ili aweze kumlipia babake deni la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni ibada ambayo ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huu wakati umefika wa kwenda kuhiji. Kwa hiyo shime shime kwa yule ambaye Allah kamfanyia wepesi katika maisha yake na hana sababu ya kukaa asende akahiji, basi afanye haraka kwenda kutekeleza nguzo katika nguzo za Kiislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.